Namshukuru Bwana Yesu kwa kile alichokifanya kwangu. Pembeni yangu hapa ni mwenzangu. Alipata ataki weeks ago hapa juzi kati. Wakati nakuja kazini yeye alikuwa nyumbani anaugua. Basi nikamwambia aende hospitali, wakamfanyia vipimo, na siku hiyo niliomba ruhusa hapa nisije, kwa hiyo nikawa nimeenda kule kwenda kumchukua. Basi tukatoka kule nikaja hapa. Ilikuwa ni siku ile ya ibada ya semina ya wanaume. Alikuwa yuko, kwa kweli alikuwa ana shida. Alikuwa hawezi kulala, miguu ilikuwa imevimba na vitu kama hivyo hapa. Basi tukawa tumetoka hospitali wakatupa majibu waliotupa.
Ndio.
Basi nikaja hapa nikaomba kibali kumuona baba baada ya ile ibada. Ilikwisha kama saa 6 na kitu hivi usiku.
Ndio.
Basi tukapata kibali kwenye saa 7 saa 8 kasoro tukawa tumemuona. Baba alikuwa ameshasema sitaki kumuona mtu saa hizi tena. Basi tukapata neema tukamuona. Then aliposhuka kwenye ngazi akasema basi wasije ofisini, akapewa maelekezo na Roho Mtakatifu, tukaja huku madhabahuni. Tulipofika hapa akasema ehe, jieleze nini? Sasa wakati najieleza it's kama sijui nisemeje. Baba akasema nimeambiwa niombee figo. Sasa actually nilishindwa kuvumilia ile nguvu ya Mungu. Kwa kweli nilijikuta nimeanguka chini nalia. Lakini baba alienda straight kwenye kile ambacho walikuwa wamesema hospitali kwamba kuna protein ilikuwa ina leak kwenye figo, ilikuwa imesababisha na miguu kuvimba, na tukapata uponyaji hapa. The moment baba alimwombea akapona. Tunatoka hapa tunafika mlangoni pale miguu imeshakuwa sawa sawa.
Yaani ilikuwa ni mzito hata kutembea.
Aha.
Nikitembea tu kidogo, yaani nachoka, mapigo ya moyo yanaenda mbio. Basi yuko hospitali wakawa wananiambia, kuna dawa za kienyeji unatumia? Nikamwambia hapana. Umeumwa muda mrefu? Hapana. Na sijaumwa muda mrefu, sijalala kitandani. Basi wakawa wananiambia pombe, nikamwambia toka kuzaliwa mimi sijawahi kutumia pombe.
Na umeokoka.
Wakaniambia sasa nini kinataka kunani kuharibu figo?
Nini kinataka kuharibu figo?
Zote mbili zinataka kufeli.
Zote mbili zinataka kufeli. Aha.
Nikamwambia mimi sijui. Akaambia basi mshukuru Mungu. Nikamwambia huku nikasema simshukuru Mungu kwa sababu hiki sio kitu cha kawaida. Basi nikamwambia mimi nataka niende na wewe mpaka nifike nikamuone yule mtumishi. Mimi sijawahi kumuona. Wala sijawahi hata Facebook yake, hata YouTube yenyewe.
Sijawahi kukutana naye physically.
Basi tukaja wote, ndio hiyo semina akina baba inaendelea.
Wewe ukakaa nje huko.
Nikakaa nje mpaka usiku wa manane ndio Mungu alitenda hapo. Akanifanyia muujiza hapo.
Uliposikia nimetaja figo,
Nilisikia kitu kama kinashuka. Baada ya hapo ndo nikaanza kusikia ule wepesi. Mpaka sasa hivi mimi ni mzima.
Hallelujah.
Amen. Baba amesema hapa njia za Mungu sio kama za wanadamu. Yani kwa kweli halikuwa kwenye akili yangu kwamba linaweza likatokea kitu cha namna hiyo katika maisha yetu. Sikuwahi kuimagine. Lakini kwa kile ambacho Mungu ametenda, kwa kweli namrudishia utukufu na sifa sana. Na hata wewe usiamini, mahali popote unaposikia ushuhuda huu, amini ni Mungu na Mungu anaweza akatenda makubwa zaidi ya haya.
hebu mshangilie Bwana kwa makofi.
Amen. Amen.